Ni kupitia mipaka upya. Baada ya kufanya ule umegaji wa maeneo, lazima mipaka itapitiwa upya ili tujue hifadhi imebaki wapi na wapi watatumia wananchi. Kwa hiyo tunachotakiwa kuzingatia hilo nalo lazima tuwe nalo kichwani. Hapo ulipo usisogeze mguu hata hatua moja mbele kutoka pale ulipo kuongeza eneo. Tunaelewana? Kwanza hilo la kwanza. Pale ulipo utulie hapo hapo. Kama unalima kishamba chako usiseme unaenda kuanza shamba jipya. Wasukuma nawafahamu, mimi ni Msukuma. Utataka ukaendelee kukata miti unatafuta shamba jipya, utakuwa umekiuka taratibu. Hapo ulipo tulia kama ulivyo, endelea na shughuli zako, lakini hapo hapo ulipo. Tunaelewana? Kwa sababu utaratibu utakuja uletwe, watafanya mpango wa matumizi ya ardhi, alafu tutaona ni namna gani mtaweza. Mheshimiwa Rais amesema tuone namna ya kuwasikiliza pia hivi tulivyowasikiliza, lakini tuone namna ya kubaki na hifadhi. Sasa hivi mpombo tu kama hamjui ni wakimbizi, hamjui ni Watanzania, haujui unamiliki ardhi, haujui hauna, kwa sababu umeingia kinyume na utaratibu. Lakini tunamsifu na kumshukuru Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, pamoja na mabaya na uvamizi mliofanya, bado amesema kawasikilizeni, semeni nao. Mama Samia oye! Kwa hiyo kubwa nililosisitiza, usiongeze eneo, tulia, usubiri serikali inakuja kufanya nini.